Kwa wilaya hili lambo ni la Wananzengo, kijiji kizima cha Kanyama, lipo tu siku zote, na mimi nimelikuta kwenye utawala wangu lipo. Lakini sasa kuna mama mmoja amenunua eneo kuzunguka hivi, anataka kulimiliki.
Kuzunguka wapi?
Huku kuna eneo lililozunguka huku. Sasa ameamua kulimiliki na amemwaga mawe, anataka apige fence ajimilikishe. Sasa tulikuwa tunaomba msaada wako basi. Aje hapa kwa ajili ya ujenzi,
Oh, anataka kujimilikisha, nyie amewashirikisha kiasi gani?
hajatushirikisha. Yaani yeye anakupu tu. Mwaka jana tu tumekuja kuweka katani hapa na kamati yangu mimi kama mwenyekiti. Lakini huyo mama amekuja kujingoa, amestukia amelima, tayari kuna mahindi. Haya mahindi yapo kwenye tuta hayo.
Kwa amenunua kuzunguka hivi au amenunua huku tu?
Huko kote amezunguka kote.
Na kule ng'ombe
Si pale kuna panda. Ina maana kuna panda linalotenganisha mpaka wake na yeye.
la ng'ombe.
Itakuwa ni mali ya wakati ni mali ya nini? Ya umma.
Sababu yeye si amewaleta yeye kama yeye.
Mchoro wote unaeleza kwamba haujatenga mchoro, eneo litokepo kwenye mchoro, limo ndani ya mchoro. Sasa ni kitu gani watu wa ardhi wanaingiza mchoro na vitu vya umma vya jamii? Kwa nini wasimpe mchoro wa eneo lake husika ambalo linastahili kwamba hili eneo ni eneo la kwake halali, na mchoro ukatamka kwamba likatoa eneo kama hili? Sasa shida inakuja kwamba michoro inayotolewa sana wataalamu wetu, vitu vya umma vyote vinaingizwa ndani ya nini? Ya mchoro.
Nimekuja kugundua sana huku kuna migogoro mingi na mingi inasababishwa na watu wa ardhi.
Ndio.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Kuna migogoro mingi na mingi inasababishwa na watu wa ardhi. Na mimi kwa sababu nilikuwa bado sijazungukia kwa upana wake maeneo ya hii wilaya, lakini nilikuwa napata taarifa kwamba maeneo ya Kanyama kuna migogoro mingi sana ya ardhi, na kwa kweli na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Hapa ni eneo la almost la nne sasa mnanileta. Kuna kule Bukerebe, lakini kuna
Sawa sawa.
Kanyama
Kanyama,
Mashariki.
Mashariki.
lakini kule kule tumekutana na mzee mmoja na yeye alifanyiwa mambo yasiyoeleweka na watu wa ardhi, mzee ambaye amekatwa miguu.
Sawa sawa.
Lakini kuna hili. Lakini kila hoja inapotokea inawahusisha watu wa ardhi. Sononesha sana. Na kwa kweli kwa sababu tumepewa mamlaka na Mheshimiwa Rais kuja kusimamia maeneo haya, mimi sitayafumbia macho. Ndio kama anahisi kwamba ameuziwa, tangu leo hili eneo sio lake, linarudi kijijini. Lakini nielekeze watu wa ardhi wafate utaratibu kuhakikisha kwamba na yeye aendelee kumiliki eneo lake ambalo alinunua. Ujanja ujanja kwenye serikali ya Dr. John Pombe Magufuli hakuna. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anatuamini hata sisi wasomi, na sasa hatuwezi kuendelea kumwangusha. Kwa hiyo hili limeisha, mlishughulikie.